Martin Kosgei, nafahamu kwamba kuna taarifa za NHIF, ujio ambao tuna imani kwamba ukipewa mkazo mambo yatakuwa shwari. Lipi ambalo limeweza kuamuliwa ama kuweza kuafikiwa baada ya gavana kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumza na wadau husika?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Kama ulivyosema ni kwamba itakuwa afueni kwa wakazi wa Kericho kutoka wadi 30, ikiwa kila wadi watakuwa wanatafuta familia 400 ambao wataweza kupata usaidizi na kuweza kulipiwa bima ya NHIF katika mwaka mzima. Na hii leo ni kwamba machifu pamoja na wasimamizi wa serikali wamekuwa hapa pamoja na gavana wa Kericho ili kuweza kujadili ni vipi, mbinu gani itatumiwa ili kuweza kupata familia hawa. Ili tupate mbivu na mbichi, tunaungana naye gavana wa Kericho Paul Chepkwony ambaye tuko naye hapa. Tuambie tu labda kwa ufupi, hii mkutano ya leo mumeipanga kivipi kuhusu familia ambao wataweza kufaidika? Na fahamika ni kwamba ni familia karibu 12,000 katika kaunti ya Kericho.
Asante sana. Kweli vile umesema ni kwamba leo tumeketi na wakilishi wa national government ikiwakilishwa na county commissioner. Tumeketi na kupanga vile tutasajili familia 200,000 ambao watanufaika katika program ya Universal Healthcare, ambapo sisi kama serikali ya ugatuzi wa Kericho tumeweka milioni 36 na watu wenye watafaidika ni itakaribia watu 48,000 na kwenda juu. Kwa hivyo hapa tumesema leo tunataka kupanga vile tutaandikisha wale wenye wanahitaji huduma zaidi kuliko mtu yeyote, na tumesema tutafanya pamoja na national government agenda 4 nzima, iwe ni afya, iwe ni mambo ya nyumba na hizo zingine mbili tutakuwa tukifanya pamoja na national government.
Labda kwa sababu ya muda, unaweza kutuambia kwamba watu hawa ambao wataweza kutambuliwa wataweza kulipiwa kwa muda gani na serikali ya kaunti?
Watalipiwa milele kwa vile ikianza ni kuendelea, it is sustainable kwa vile tunatumia pesa zetu, hatusemi ya kwamba eti iko siku dona atatoka ndiposa wananchi wa Kericho wakose kulipiwa. So hiyo ni guarantee, ni milele.
Naam, huyo ni gavana wa Kericho Paul Chepkwony akielezea hatua ambazo zitaweza kuchukuliwa. Kumbuka hapa kando pia tuko naye kamishna wa kaunti ya Kericho. Labda tupate tu neno moja tu alafu turudishe.
Basi asante. Unajua kwamba Universal Healthcare ni sehemu moja ya ajenda nne wa president, na kwa hivyo sisi tumeleta officers wetu leo ili wasambaze habari hii na watakusanya ama watasaidia kusajili wale ambao wanastahili kupata hiyo huduma. Kwa hivyo kwa jumla tutafanya kazi na maofisa wa serikali ya county wakiongozwa na gavana wetu, na program hii tunaamini kwamba itafaulu. Kwa hivyo ni program ambayo ya kati ya national government na county government, na ni wajibu wetu kutekeleza sera ya serikali kuu tukishirikiana na county government. Na kwa hivyo tutaenda pamoja ili tufaidi familia yetu kupitia kwa National Hospital Insurance Fund.
Naam, asante sana. Huyo ndiye kamishna wa kaunti ya Kericho, anafahamika sana kama Mukhtar Abdi. Wenyeji wa kaunti ya Kericho wanafahamishwa kwamba waweze kuungana na maafisa hawa wa kaunti pamoja na wale machifu ili waweze kutambua zile familia ambazo sasa zinahitaji usaidizi. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.